Sifu Yesu Kristo kijana. Wakati nimekuona kijana, Roho wa Bwana ameniambia kijana, una shida chungu mzima. Ukweli si kweli kijana? Ukweli si kweli kijana? Roho wa Bwana amesema unaenda kukufa jioni ya leo. Kijana, Roho wa Bwana amenionyesha tena, wewe badala ya kumtegemea Mungu unamtegemea msichana wako. Kweli si kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Kweli si kweli?
Kweli mchungaji.
Nyumbani unaishi kwa shida, kwa taabu. Kweli si kweli? Roho wa Bwana ananiambia taabu zako zote kuisha, lazima utoe dhabihu, utoe dhabihu.
Ndio.
Katika kitabu cha kale Old Testament ilikuwa inasema taabu zako wanachukua kondoo, wanaleta, wanaongelesha, taabu zako zinaingia hapo, narusha taabu zako zingekuwa zimeondolewa. Kwa hivyo kijana, toa dhabihu wakati huu. Dhabihu yetu kitu kama pesa, zawadi kwa Mungu, kama unapeleka kama shukrani, kuosha dhambi zako ambazo umefanya kijana, kukuokoa kijana. Siku ya leo nataka utoe dhabihu. Piga magoti kijana, toa dhabihu, toa dhabihu kijana, dhabihu kijana, utaenda kuokolewa siku ya leo, hautakufa, taabu zitaisha na utamtukuza Mungu. Toa dhabihu kijana. Kijana, kiwango ambacho unapimia Mungu ni kiwango ambacho anakubariki. Baraka zako ni kiwango ambacho unamtolea Mungu. Kijana, sasa hii dhambi zako, hii dhabihu itabeba dhambi zako. Kama haitalingana dhambi zako, ole wako, Mungu wako akusaidie. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mwenyezi Muumba mbingu na dunia, muombee huyu kijana na muombea dhambi zako ziokolewe.
Pastor, niko na shida,
Saka Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Isaka. Msaidie, saidia huyu kijana, umuokolewe katika jina la Yesu. Wewe una taabu gani?
niko na shida njugu mzima maishani mwangu.
Nasikia wewe nyumbani kwenu mna taabu mingi sana, umelemewa na maisha. Kweli si kweli?
Kweli, kweli,
Kweli si kweli? Dhambi zako kuokolewa lazima utoe dhabihu. Una dhabihu, dhabihu ambayo unamtolea Mungu ni hiyo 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 ndiyo utakayosamehewa nayo.
ndio,
Kweli si kweli?
kweli, kweli,
Kweli si kweli? Hii dhabihu ambayo umenipa hii, hii dhabihu ambayo umenipa hii, hii ndio inabeba dhambi zako. Kweli si kweli?
kweli.
Tatuamini. Mungu Baba, bariki huyu kijana, asamehewe makosa yake, aweze kubarikiwa, dhambi zake zote ziondolewe kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Una imani kweli?
Niko na imani, niko na imani, ndio.
Una imani kweli? Kwa jina la Yesu una imani? Kama una imani ya kweli utaweza kuokolewa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, na mbariki na mwenda kwa amani.
Amen.
Yeyote ambaye anamtegemea Mungu atabarikiwa.